Naitwa Byser Kitalo au ukipenda niite Byser Kitalo, Instagram Byser Kitalo, Byser 24 au pia ni Byser Designer, yote majina ambayo natumia Instagram. Yes. Amna, unajua bwana, sisi vijana tunapenda sana kujiajiri na ndio vizuri, vijana ni kujiajiri na tunapenda kujiajiri kwenye biashara ya mauzo. Kwa hiyo almost as I tend to make more money in sales than in technical administrative job. You know? Ule muda wa asubuhi wa Jumatatu mpaka jioni Jumamosi, watu wanakuwa wako busy makazini, kutoka kazini nyumbani, nyumbani kazini, hawana muda kutoka kwenda madukani kutafuta nguo, and people need clothes. So natumia nafasi hii mimi kupost nguo online na mtu anapitia online hata ikiwa saa 6 usiku, muda wowote niko hewani. Kwa hiyo hata saa 6 usiku mtu umeshtuka, kama ulikuwa umelala, unaweza ukapitia kwenye simu yako Instagram pale ukaangalia Byser Designer, Byser Kitalo, Byser 24, ukakuta zile nguo ambazo unazozihitaji, na kwa urahisi zaidi na inasaidia kubalance ule muda wako. Kwa unasaidia sana kubalance muda wako na ukapata nguo kwa wakati na ukapata chaguo sahihi ambayo bei pia ukaijua. Vile vile nahisi hii biashara ya online inakupunguzia wewe mnunuaji, wewe customer, inapunguza zile expenses ambazo zinakufanya wewe utoke kutafuta nguo ya aina fulani sehemu fulani mpaka uje kuipata, itakuwa tayari ushachukua muda mwingi sana, ushaupoteza pale na gharama za usafiri mwingi ushaupoteza kutafuta nguo ambayo unaitaka wewe. Lakini kitu rahisi, ingia kwenye akaunti ya Byser Designer, Byser Kitalo, Byser 24 na utapata nguo ambayo unaitaka, na kuna namba zangu za simu, you can call me, sawa? Na utasema aina gani ya nguo ambayo umeitaka, umeiona, screenshot nitumie WhatsApp au niambie nguo hii nimeipenda, nitakuletea. Na nitapoileta nguo nitafanya kwamba wewe ambao ni mteja wa karibu, yaani mteja ambaye ni mgeni kwangu, nitakufanya kwamba kuonekana mteja wa miaka mingi zaidi kwangu. Ni pale ambapo mtu anakuambia unajua nguo hizi zina cutting tofauti, mimi navaa labda XL, XL t-shirt hii unayoivaa ni tofauti na XL t-shirt nyingine, kwa sababu nguo hizi zina cutting tofauti na kwa sababu zinatengenezwa katika viwanda tofauti. Kwa hiyo unakuta mteja anakuambia mimi navaa XL, unaletewa. Unachukua nguo XL unampelekea mpaka kwake, alafu anafika pale anakuambia hainitoshi. Na ukiangalia kweli hainitoshi, lakini amekwambia XL. Kwa hiyo wewe unapompelekea nguo anapojaribisha na kwamba inambana hainitoshi, ina maana kwamba yeye havai XL ila anavaa 2XL. Kwa hiyo inabidi tena urudi tena dukani ukachukua ule mzunguko wa kutoka hapo ofisini dukani kwenda hadi kwake, unatoka kwake tena urudi tena dukani, kutoka dukani kwenda tena kwake, mzunguko wote unaopoteza katikati ya kwa unakuta siku nzima afanya biashara ya kitu hiki kimoja, na biashara mtu anataka nguo moja basi au nguo mbili, kwa siku nzima atakuwa ameuza nguo mbili. Na kitu kingine zaidi unakuta mtu anaipenda nguo aina hiyo hiyo moja, ameshakupa hela. Kama ameshakupa hela, mimi zamani nilikuwa nachukua nguo, yani nanunua nguo, nachukua nguo kwenye maduka ya watu ambao nawajua kwamba mtu kataka nguo fulani, mimi nayo naenda kuchukua dukani kwa mtu, namlipa cash, napeleka nguo. Ila sasa hivi ninachofanya zaidi ni nguo zinapokuja direct, kwa mimi naenda kuchukua nguo direct pale, nalipia pale nguo direct. Kwa hiyo sasa nachokifanya kwamba mtu kataka nguo ya aina fulani ameiposti na kaitaka ile nguo, kwa hiyo nitaenda kuichukua ile nguo nikaipeleka kwake, ikawa ni ndogo na hakuna size nyingine zaidi ya ile. Kwa hiyo kinachofanya mimi ni kumconvince achukue nguo ya aina nyingine. Kwa hiyo tatizo, changamoto kubwa inapokuja kwamba hiyo nguo ya aina nyingine pia asipoipenda, inabidi nirudishe hela. Changamoto kurudisha hela kwenye biashara, hiyo ni changamoto kubwa sana.
Ushauri ambao naweza nikautoa kwa ndugu zangu ni kwamba tusibweteke. Unajua, usikae kusubiria ajira nyumbani. Changanua akili yako, angalia wapi utafanya, wapi utaweza kufanya kitu fulani ambapo utakufanya wewe uingize pesa. Tunachoangalia ni pesa. Ukiajiriwa utaingiza pesa na ukijiajiri utaingiza pesa. Kwa hiyo utakuwa tunatafuta pesa. Kitu muhimu zaidi, angalia ni wapi unaweza ukajiweka wewe ukafanya biashara zako na ukapata pesa. Kujiajiri ni bora zaidi. Wanasema anayejiajiri au sole proprietor anapata faida ya profit motivation. Kwa hiyo unahitaji wewe, kikubwa zaidi ni kuangalia ni wapi wewe ujiajiri, na usiogope kujiajiri. Yaani sinajiajiri, mimi na mfano nataka nifanye biashara kubwa sana, lakini siwezi kufikia kule kwa sababu sina kipato. Kwa hiyo nataka niajiriwe. Kwa napotaka kuajiriwa, nia na dhumuni la kuajiriwa nipate kiasi cha kufanya mimi niweze kusimama sehemu yangu. Lakini sasa nimeshindwa kuajiriwa, nimekosa ajira, basi najiajiri pia nipate ile hela ili nifanye kule napotaka kufika. Mkono sana kanuni tatu za kuanzisha biashara yako. Ile clip ni nzuri sana kwa sababu inashawishi wewe kama wewe kijana ukiangalia na kushawishi ni jinsi gani ya kuanzisha biashara yako. Mbona kuna katika ile clip kuna tajiri mmoja Amancio Ortega alizungumziwa, ambaye ni tajiri kwanza Marekani, ambao mwenye kiwanda kile cha nguo cha Zara. Ya, ni nguo, kiwanda cha nguo cha Zara. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba watu ambao wanajikita kwenye biashara ya nguo wanapata faida. Na katika kanuni zake zile alizungumzia kama kuanza pale ambapo wewe ulipo, nataka uanze wewe ulipo, uwe mbunifu na kadhalika. Kwa hiyo nashukuru sana na napenda Jipange TZ muendelee kutuma zile clip ambazo zitasaidia sana sana kuwachanganua watu akili na kujua kipi cha kufanya. Sio tu ajira ambayo zipo ya kuajiriwa na mtu mwingine, basi ndo ajira ambayo unaweza ukaifanya ukafanikiwa. Hapana, hata kujiajiri.